Kwenye ulimwengu wa wanaume kushindana ni part of life. We compete in almost everything, whether tuna compete live au kisirisiri. Lakini wanaume huwa wana compete, wanawake huwa wanashirikiana, wana collaborate. Na ndio maana ni rahisi kuwakusanya wanawake kuliko kuwakusanya wanaume. Ni ngumu sana, kwa sababu mwanaume ili umkusanye atakuwa anajiuliza, kwa hiyo Deo yeye ni nani? Deo anaenda kutufundisha nini kwanza? Anaenda kutufundisha uchumi. Anaangalia kwanza uchumi wa Deo, ana shilingi ngapi yule jamaa? Anaenda kuwafundisha kuhusu ndoa, ndoa yake ina miaka mingapi? Wanaume sisi tuna compete. Kwa hiyo inawezekana ukaweka kundi la wanaume hapo wanakusikiliza, lakini wanakupima tu. Anaongea lakini vina make sense, ila sio kihivyo. Tuna ligi, yaani wanaume wana ligi. Ukiona mwanaume amekaa anafundishwa na wewe, ujue kuna mahali ulimpiga labda na kitu fulani akaona da, huyu jamaa noma sana huyu, basi ndo anakaa anatulia. Otherwise tunabishana ndani kwa ndani. Anaweza kukuta akawa anaangalia, jamaa huyu. Na baadaye anaweza kucheki. Alafu akasema, hiki kitu anachofanya mbona mimi naweza. Umeona? Kuna level fulani ambayo unakuta, japokuwa kuna level fulani ambayo unafika mwanaume huwa anaweza akafika point akasema, kwa sababu ana vision kubwa, akaamua sasa ngoja nijifunze. Yaani kuna ile sasa unakuta vision inamfanya anakuwa anasema let me sit down and learn. Lakini sasa ukajikuta mwanaume ndo ana majeraha yake ya ndani huko, ukalishi chini. Ndio maana pia hata asilimia kubwa ya watu wanaoenda kwenye counseling ni wanawake, sio wanaume. Kwa hiyo sisi tunashindana, wanawake wanashirikiana. Kawaida kabisa. Sisi tunashindana, wanawake wanashirikiana. Kwa mtoto wako wa kiume ni vizuri ukamuacha hiyo energy yake ya kushindana ifanye kazi, because ni muhimu sana. Wanapenda ligi, kushindanishwa. Yaani huyu amekupita, haiwezekani. Yaani huyu amekuwa wa kwanza, wewe kwa nini hujawa wa kwanza? Men likes games, like tuna compete. Ndio maana michezo mingi duniani ni ya wanaume. Ndio? Mpira wa miguu, wanawake walikuja baadaye, siku hizi na wenyewe wanacheza, lakini hata hivyo hawana washabiki wengi, si ndio? Kwani si mnajua kwamba kombe la dunia la wanawake lipo? Mnalifuatilia? No one cares. Kwa sababu mashabiki wanawake hawapo. Ila ikifika kombe la dunia wanaume dunia nzima hamna wanachopata, ila basi tu, yani mimi nachagua huyu, mimi nachagua huyu, mimi nachagua Ronaldo, mimi nachagua nani. Yani at some point kuna mchezo lazima ichezwe, mmoja atoke ameshinda. That's how men are. Ndio maana kwenye ulimwengu wa wanaume always wana create new games, new games, new games, new games. Naturally sisi tunaishi kwa games, tunashindana in everything. Mimi naweza kawa nacheki hivi kwenye YouTube, jamani, kamuona jamaa mhubiri mmoja kapiga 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 kapiga. Nikasema huyu ngoja na mimi, huyu jamaa hapana. Ona hapana kiwasha hivi. Nikajikuta tu na mimi natamani, ngoja, ngoja. Tunapenda ligi, yani sisi tunapenda kucompete. Ndio maana huwezi kukuta wanaume wanaenda kwenye vikundi vikundi, because sisi tuna compete. Hatuna vikundi vikundi because we compete most of the time. Sasa epuka sana kumweka mtoto wako wa kiume kwenye utaratibu wa vikundi vikundi. Kama unataka aende mbali, tengenezee utaratibu wa kucompete. Whether ni katika kazi za nyumbani, garden sijui zimefanyaje, mpaka shuleni. Mpush to compete because tuna function vizuri kwenye competition. Ukutana na mwanaume ameshaamua kujikatia tamaa, hami basi bwana, maisha haya bwana, fresh tu. Huyo mwanaume maisha yake yatakuwa magumu sana. Yaani anatunzwa, ana masters lakini kaamua ku shut down. Hatafuti kazi, hafanyi kazi, anapewa hela na mke wake, amerelax, anapiga bia, analala, anapiga bia, analala, anapiga bia. Akianzishiwa mradi na mke wake milioni sana, anazitafuna, anarudi, anapiga bia. Alafu nasema ana laana huyu za ukoo, yaani kuna roho zinamfuatilia. Hapana, huyo jamaa kaaga mashindano, ameona asishindane. Ili maisha yaende, mwanaume usimuondolee uwezo wa kufanyaje, wa kucompete. Na ni kwa bahati mbaya hata huko kwenye ndoa, sisi tuna ligi sisi. Yaani anaweza kabisa amekosea lakini amekomaa hapo. Haombi msamaha wala nini. Anashindana. Okay?
Ni kawaida, japo sio nzuri sana, lakini ni kawaida. Naturally we are that way, we compete in everything. So if you want your child, your son to be effective, mwache afanyaje? Acompete. Sasa wanawake mara nyingi, wamama, haleluya, wamama mpo? Ninyi huwa mpendage hiki kitu, inawa irritate. Na irritate. Kiacheni hiki, ni kia muhimu sana. Wababa na nyinyi kidogo hiki, watoto wa kike mnatakaga na wenyewe wawe kama sisi. Fanya mambo yako wewe mwenyewe. Waache washirikiane. Wanakaa, waache washirikiane. Wanawake ndio hivyo. Mtoto wa kike by the way akikua kuwa anakuwa shoga wa mama yake, wanakuwa washoga. Wanakaa jikoni wanakusema we baba. Waache washirikiane. Ni kikundi kinatengenezwa. Mimi pale nyumbani kwangu na mama na mke wangu na watoto wa kike wawili. Naelewa tu, it's a matter of time. Sitakuwa na changu. Nitakuwa natoa maagizo kwa watoto, wanaenda jikoni kunijadili. Huyu baba yenu na nyinyi. Naelewa. Hiyo nimejiandaa kisaikolojia na najua itanikuta. Na huwa namtania mke wangu, najua hapa mimi sina changu hapa. Hapa ikishafika miaka 13, 14 hapa kuna mashoga wawili watatu na mama hao. Mimi nitabidi nipite hivi. Naacha. Wanashirikiana, ni kikundi. Labda Mungu anisaidie nipate na mimi mtoto wa kiume na sisi tu lazima tutengeneze mashindano ndani ya nyumba. Wakati wao wanashirikiana, sisi tunashindana, mambo yanaenda. Sasa Bwana sio nisaidie kupata huyu hapa. Jasho litanitoka sana. Niombeeni. Hatari. Kwa hiyo ndio hivyo. So don't kill this kwa mtoto wako wa kike, don't kill this kwa mtoto wako wa kiume. Though si kweli kwamba huyu hataki kushindana na huyu hataki kushirikiana. Alright? Lakini kwenye 80 by 20 principle tunasema huyu hapa ata compete 80%, huyu hapa ata collaborate 80%. Alright? Kwa maana nyingine ni kwamba kuna mazingira yatamlazimika huyu kushirikiana, ni sawa. Okay? Na huyu atalazimika kushindana pia, ni sawa, sio dhambi. Isipokuwa usizuie hii energy na hii energy kwa watoto wako wa kike.